Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream za embe kwa ajili ya biashara. Nitatumia maembe 8 yaliyoiva vizuri. Utayaosha na kisha umeyamenya vizuri, umeweka kwenye chombo ambacho ni kisafi. Baada ya hapo, chukua sufuria na weka kikombe 1.5 cha sukari. Kwa hiyo kama una vile vikombe vya kupimia measuring cups ni vizuri zaidi, lakini kama huna tumia vikombe vya kawaida. Kisha utaweka kijiko kimoja kikubwa cha kulia chakula cha CMC au kilainishi na koroga vizuri sukari pamoja na CMC au kilainishi ili viweze kuchanganyika zaidi. Kilainishi pia inaitwa Tylose powder. Baada ya hapo, weka maji lita 2, alafu maji ya kawaida, alafu koroge na kisha uweke jikoni na uendelee kukoroga bila kuacha mpaka pale ambapo itachemka. Kisha chemka, epua na uache ipoe kidogo. Ikisha poa, chukua yale maembe, weka kwenye blender. Sasa hapo unaweza ukaweka kidogo kidogo au ukaweka yote kutokana na ukubwa wa blender yako. Kisha baada ya kuweka, utaweka yale maji ya sukari na utablend, na baada ya hapo chuja juisi yako vizuri kwa sababu maembe huwa kama yana kamba kamba hivi. Kisha chukua vimfuko vya kuwekea ice cream na uweke ice cream yako. Sasa hizi ice cream ni rahisi sana kutengeneza na unaweza ukatumia maembe makubwa mawili au matatu kutokana na ukubwa wa embe, lakini hakikisha yameiva vizuri. Kwa hiyo utafunga ice cream zako vizuri, na ukisha maliza kuzifunga ice cream uziweke kwenye freezer kwa muda usiopungua masaa 8 hadi 12 mpaka pale zitakapokuwa zimeganda vizuri. Ni vizuri basi kuhakikisha kwamba unazitengeneza katika hali ya usafi ili hata mteja au mtu atakayekula azifurahie. Na sasa baada ya masaa 12 ice cream ziko tayari, na kwa sababu ya kilainishi zimekuwa laini.